Mambo vipi mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Rasif Ali, ukiniita Mr. Hati siku utakuja kosea kabisa. Nyuma ya kamera ipo Inos Town ndio anasababisha mimi naonekana vyema kabisa. Leo tupo makao makuu ya Azam, tumemfuata mtu mmoja ambaye ni Pasco Kabombe, miongoni mwa watu ambao ni wapenda soka lakini pia ni watangazaji wa mpira hapa Azam. Sasa tutaenda kuongea naye mawili matatu juu ya swala zima la soka la hapa Tanzania lakini na ulimwengu kwa ujumla. Bana, usitoke mtazamaji, twenzetu. Mambo vipi?
Safi safi.
Uko fresh?
Mimi niko poa, karibu sana.
Asante sana. Bana, naona umetokelezea, umependeza, upo smart.
Maeneo ya ofisini haya huwezi kuwa namna gani, lazima ukae standby. Unajua kazi zetu hizi, inaweza katokea mwenzako amepata dharura, ukaingia ukachukua nafasi.
Mkoti umekaa.
Muhimu, unajua tena kioo, unajua kazi zetu za kuonekana kwenye TV hizi, inabidi tupie vitu kidogo vya maana.
Vipi Pasco Kabombe, maisha ya kupenda soka yalianzia wapi?
Maisha ya kupenda soka yameanza tangu mdogo, mdogo sana, kwa sababu huwezi kusema kuna siku niliamua kupenda. Kwa sababu unakuja kupata akili wewe tayari mpira unaucheza ile wa utotoni. Kwa hiyo soka mtu akwambia nilianza kupenda siku fulani si kweli. Kwa sisi ambao ni watu wa soka. Labda kwenye timu, labda timu fulani nilijua mwaka fulani, lakini kupenda soka unaanza tangu mdogo, unajikuta tuko kwenye familia ya mpira. Kuendelea kuwepo kwenye familia ya mpira ndo jambo lingine, lakini soka unajikuta automatically tulipo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulicheza mpira?
Mimi mcheza mpira nimecheza mpaka daraja la 3.
Namba ngapi?
Mimi nimecheza namba 11. Mimi nimecheza Mtashumta, nimecheza hadi timu ya mkoa. Captain wetu alikuwa Mrikiemba huyu ambaye amecheza Simba na Yanga. Yani nimeubonda kwa kiwango cha.
Kwa hiyo guu la kushoto limejaa kama la Aziz Ki.
Sijui kama la Azizi kwa sababu haiwezi kuwa, kwa sababu Azizi hachezi pembeni. Hii miaka tunacheza timu yetu ya General Tyre pale walikuwa wananiita Lunyamila.
Runya?
Lunyamila.
Bana, tutoke huko bana, tuzungumzie soka la hapa Tanzania. Tunatazama under 20 Mtibwa Sugar wamekuwa mabingwa. Kwanza tunaitazamaje au unaitazamaje wewe kama mchambuzi lakini pia na mtangazaji wa Azam katika swala zima la kisoka, unaitazamaje nani under 20 Mtibwa Sugar?
Mtibwa Sugar wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri na tangu walipoamua kuwa serious na michuano hii hawajarudi nyuma. Tangu walipochukua mara ya kwanza 2018 pale Dodoma kwenye viwanja vya UDOM, hawajaliachia ile kombe mpaka leo. Ni bahati mbaya tu kwamba mwaka 2000 michuano hiyo kufanyika kwa sababu ya COVID, huenda ukakuta wamechukua kwa mara ya 5. Lakini wamechukua mara 4 mfululizo, kombe wanalo wao. Lakini pia tumeona matunda yao vijana, kwa sababu hiyo 2018 center back hapo unazungumzia Jamali Masenga pamoja na Dickson Job. Wote sasa hivi wanacheza Premier. Jamali Masenga ni center half wa kutegemewa pale Mtibwa, Dickson Job wa kutegemewa Yanga. Lakini angalia under 20 wengine kwenye hicho kikosi pembeni, alikuwa na goalkeeper alikuwa ni Abutwali Bumsheri yuko Yanga. Kulia alikuwa Kibwana yuko Yanga, kushoto alikuwa Kibabage yuko KMC. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kizazi fulani hivi ambacho kwa pamoja wote wamenyanyuka kutoka na Sultani wale kina Mkele wote wanacheza Premier sasa hivi. Kwa kila mwaka wanapunguza watu wanakwenda Premier na wengine wanaibuka kama aloibuka mfungaji bora kwenye msimu wa mwaka jana Omar Marungu anacheza Israeli. Msimu huu wameanza tu ule Athmani Makambo akafunga magoli 3 kabla ya mechi ya finali, kishapata timu ameenda trial Uturuki, hata finali ya kuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mtibwa wenyewe umekuwa akizalisha watu na kuwatoa na kuwatoa, wanazidi kutoka mechi moja mwaka mmoja baada ya mwingine. Kwa kwanza wao wanazalisha vipaji na vinaonekana, lakini wameendelea ku maintain status yao ya ubingwa. Lakini hii pia inatupa funzo kwamba sio michuano yote inakuwa ni kwa ajili ya Simba na Yanga na Azam. Hapana. Japo Azam kwenye michuano hii ndo anamfuatia Mtibwa kwa kuchukua yeye mara 3. Simba amechukua mara 2, Yanga hawajachukua hata mara moja, japo wamecheza fainali 2, walicheza 2013 ubingwa ukienda kwa Coastal Union, under 20 ya Coastal Union 2013 ya kina Juma Mahadhi ndio ilichukua hilo kombe. Wakaja wakacheza tena msimu wa mwaka jana wakafungwa na Mtibwa. Kwa hiyo Yanga wamekuwa na hiyo bahati mbaya kuishia tu kwenye fainali. Lakini pia imetuonyesha kwamba kuna utajiri mwingi mikoani, kwa sababu kwenye timu zote zilizocheza mwaka huu, timu ambayo ilikuwa inaposesi mpira, wanacheza kimipango, unaona vijana wanajua mpira, soka linatandazwa kweli kweli, pasi za maana. Walikuwa ni Kagera Sugar, japo hawajafika mbali, lakini walikuwa wanaonekana hawa kweli wanafundishwa soka. Kwa hiyo tunazidi kuona vitu, tunazidi kuona vipaji. Kwa hiyo imekuwa ni michuano mizuri sana kwa upande wangu.
Lakini Pasco Kabombe, kwa nini ni Mtibwa Sugar asiwe Simba, Yanga, Mbeya Kwanza?
Kwa nchi ni timu mbili ambazo zinakaa camp mwaka mzima kwa maana under 20. Ni Azam FC na Mtibwa Sugar. Na ndio maana hata nusu finali yao ilikuwa ngumu, yani ilikuwa kama ndo finali kwa wale ambao walifuatilia ile mechi. Sasa ni timu mbili tu. Kwa hiyo mara nyingi yani finali asipoingia Azam ataingia Mtibwa.
Au Azam na Mtibwa akaingia fainali. Yani mara nyingi inakuwa hivyo. Yani wale huwa hawaondoki chini ya nusu fainali. Kwa sababu gani? Timu iko kempu mwaka mzima. Timu zetu za Dar es Salaam tunazijua nyingine ukiondoa Azam. Mnakutana mazoezini unarudi kwenu, unatoka kwenu unaenda mazoezini unarudi kwenu, mtu hujulikana umekula nini, umefanya nini. Ndio hivyo, kutokana pia na mambo makubwa mawili. Kwanza uchumi, lakini pili priority ya timu. Sijaona hiyo priority kwa hizi timu kubwa kwa vijana, kwamba wako serious kweli kweli safari hii wanataka vijana hawa wakitoka hapa wataenda pale na ubingwa wa vijana wachukue. Bado pengine tuone miaka inayofuata, kwa sababu uwekezaji umeongezeka. Wengine kwenye kampeni wakati wa uchaguzi tumesikia wakisema wataangalia timu za vijana. Pengine miaka inayofuata sasa wanaweza wakataka kudominate huku kama ambavyo wana dominate kwenye Premier League.
Alafu ndo swali langu lilikuwa linafuata kwamba nini TFF na bodi ya ligi wafanye ili kuleta hamasa kwa vijana, kwa maana kwamba timu under 20 ili ziwe bora kama ligi kuu ya Tanzania kwa wakubwa.
Kuwa bora ni kupata wadhamini wengi. Kupata wadhamini wengi kwa tafsiri kwamba timu zicheze michezo 30. Kwa maana kwamba timu zicheze home and away. Yaani timu ya wakubwa kwa mfano Yanga wanakwenda kucheza na Mbeya City, basi wanaondoka na timu za vijana, vijana wanaenda kucheza kule na Mbeya City, wanarudi. Yaani tufikie huko. Najua sio kesho wala kesho kutwa. Yaani sio mwaka huu wala mwaka kesho wala mwaka kesho kutwa wala ndani ya miaka 5 sitegemei.
Kwa nini?
Lakini iwe plani. Kwa sababu wadhamini wengi wanataka mileage kwenye michuano ambao wenyewe wataonekana. Yani mtu kudhamini afu yeye haonekani, ni rahisi sana kupata mdhamini kwenye tournament. Kwa maana tournament ni michezo inayochezwa sehemu moja. Yani kama vile AFCON, World Cup, ile under 20 ilifanyika Chamazi, yani inafanyika pale pale mara moja. Ni rahisi kupata mdhamini kwa sababu michuano inaonekana. Lakini hii ligi kwa maana home and away ya vijana uwezo mpaka upate watu ambao wata televise, yani wataonyesha live, ndio mtu unaweza ukamshawishi bana, ukidhamini utapata mileage kwenye television. Kwa hiyo kuna ugumu wake, ndio maana nakwambia ni ngumu sana kupata udhamini kwenye ligi ambayo haionekani. Lakini ndio ingekuwa njia bora zaidi wale watoto wacheze michezo mingi. Kwa mfano Kagera Sugar wametrain mwaka mzima, wamekuja hapa wametolewa kwenye robo finali, wamecheza michezo minne tu. Kwa umefundisha timu mwaka mzima alafu umekuja kucheza mechi 4, mmemaliza mpaka mwakani tena. Umeona hiyo tatizo eh? Yes, hicho ndo ninachokimaanisha mimi kwamba angalau timu icheze kuanzia michezo 15 20 kwa mwaka, wale vijana waweze kucheza, kwa sababu under 20 si wadogo hivyo, ni mtu ambaye anacheza Premier kabisa. So yule kama so anaweza kucheza kwa sababu bado yuko under 20. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni matured kabisa, chini ya miaka 20 ni mtu matured kabisa.
Tutoke kwenye under 20 tuende kwa wakubwa, kwa maana kwamba ligi kuu ya Tanzania bara, soka letu sasa. Tuzungumzie usajili ambao wamefanya Simba Sports Club kwa Okra, na juzi kati wametoka kucheza mchezo wa kirafiki, Okra kasawazisha goli kwa maana kwamba dhidi ya Ismailia, yes, na Simba katoa sare. Unamuona ni mchezaji wa namna gani na ataongeza nini ndani ya klabu ya Simba?
Kwa bahati mbaya sijamuona Okra akicheza, lakini kwa habari tunazozipata ni mchezaji mzuri.
Kwa maana hata clip zile nini?
Kwenye klipu hakunaga kitu kinadanganya kama klipu hasa za YouTube. Yani mtu huwa anatafutiwa maeneo mazuri mazuri alofanya vizuri, kapiga kanzu, kafanya nini. Huwezi kuna clip mtu kaipandisha kwenye akaunti yake sehemu yake kapigwa kanzu, kipa kafungwa goli la kizembe, huwezi kukuta. Yani hata ukitafuta clip za magolikipa utakuta zile ambazo amesave tu. Hata mchezaji utakuta sehemu zile the best moment zake zile ndo zimechukuliwa zimewekwa.
Natambua wewe ni mchambuzi lakini pia ni mtangazaji wa mpira. Umemwangalia Okra baada ya kusajiliwa na Simba, utakuwa umefuatilia takwimu zake.
Kabisa. Ni yani takwimu bwana huwa hazidanganyi. Yani namba zipo tu. Ukizikataa wewe ndo utakuwa na matatizo. Okra ni mchezaji mzuri kwa takwimu zake na kwa namna ambavyo anaelezewa kule kwao, kwa sababu unajua balozi mzuri ni wa kwako. Kule unakotoka watu ndo wanakufahamu. Kwa hiyo anaelezewa vizuri, ukisoma takwimu zake ziko nzuri. Ni moja kati ya usajili ambao tunategemea utaongeza chachu kwenye timu ya Simba. Lakini usajili wa watu waliosajiliwa kwenye timu zingine sasa, ukiacha Simba, Simba kwa Okra wamepata sana, wamepata mtu. Lakini kwa Yanga nao ukiangalia usajili wao, kwa Azam ukiangalia usajili wao, yani
Hebu tusitike kwa Yanga hapo, tuangalie Aziz Ki. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza namba 10. Yes, anacheza namba 10, lakini pia Faisal Salum. Pengine unaona unalitazamaje wewe kama mchambuzi lakini pia na mwanamichezo kwa upande wa Yanga?
mimi sioni tatizo kwa sababu Faisal amekuwa akicheza namba 10 baada ya Saido. Lakini kabla hapo Saido ndo alikuwa anacheza namba 10 na Mayele. Na Faisal akiwemo ndani ya kikosi. Kwa hiyo mimi sioni tatizo lolote. Ni labda tu useme kwamba kuongezeka kwa Bigirimana, sehemu ambayo sasa Faisal anakuja, Sure Boy yuko pale, Bigirimana yuko hapo, yupo Dr. Aucho, Bangala yuko pale pale, Zawadi Mauya. Yani pale katikati pamekuwa na watu wengi.
Kwani Faisal akicheza namba ngapi una enjoy wewe kama mchambuzi lakini pia na mwanamchezo?
Mara nyingi akicheza free role ambao mara nyingi inakuwa ni namba 10. Kwa sababu ukiwa namba 10 unaweza kuja unamsaidia mshambuliaji, unawasaidia na viungo. Kwa hiyo unakuwa uko free, mara uko huku mara uko kule. Faisal ni mzuri akicheza hivyo. Lakini ukiwa namba 8 unakuwa ni mtu una majukumu yako na eneo lako la kucheza. Kwa hiyo unakuwa kama anabanwa hivi.
Uone kama kuna dalili za Faisal kukaa bench?
Sizioni. Sisi tu tunadharau wachezaji wetu wa ndani, lakini Faisal hawezi kuwekwa benchi. Pale atacheza tena, atacheza vizuri sana. Yaani badala ya kufikiria Faisal akae nje, unatakiwa uangalie namna ambavyo Faisal anaweza akacheza na Aziz Ki.
Kwa hiyo tafuta chemistry.
Yani unakumbuka kuna kipindi kwamba Mkude alikuwa holding mzuri, lakini Kotei pia alikuwa mzuri. Kocha Simba alichoopti akafanyaje? Akawaweka wote wawili wakawa double pivot. Yani wote wawili wanakaba. Wanacheza. Kama unakumbuka alikuja Brazil hapa ule midfield. Aliondoka yule. Fraga. Ye mzuri na Mkude mzuri, wakapangwa wote. Kama mnakuwa double holding, yani unacheza namba 7 ya uongo. Yani mmoja namba 6 mwingine namba 7 kwa kupangwa kwenye makaratasi. Lakini kwa kukaa pale baada ya backline mnakaa nyinyi wawili kama holding. Hey, yani ni jambo ambalo linawezekana kabisa.
Sasa tuachane na Aziz Ki pamoja na Chama. Sasa tuzungumzie kuhusiana na maandalizi ya timu yetu ya taifa, maana kwamba Taifa Stars, maandalizi wewe kama mpenda soka lakini pia na mfuatiliaji, unatazama maandalizi ya namna gani kuelekea mchezo dhidi ya Somalia?
Ni maandalizi mazuri yanaendelea. Nilibahatika kwenda kwenye mazoezi yao pale, walikuwa wanafanya siku moja Kidongo Chekundu pale JMK Park. Nimewaona wako vizuri, lakini hata nisingeenda bado wachezaji walioitwa na wafahamu, uwezo wao na ujua, kuanzia maforward kote kule wakina Lusajo, wakina Mpole na wafahamu sana. Lakini pia midfield makipa walioitwa ni wale wale wa kwetu wa timu ya taifa, kwa sababu sisi hatuna wachezaji wengi wa kimataifa. Kwa kawaida timu yetu ya taifa inabaki ni ile ile tu, anakosekana Mbwana na Msuva, Himid Mao, ni hao wachache tu wanakosekana, hawazidi hata wanne. Kwa Somalia sidhani kama watatutoa. Yani huu ni mpira yes, lakini sioni sisi dalili kutolewa na Somalia. Mimi naona kikwazo kikubwa kiko kwa Uganda. Lakini na chenyewe sio kikubwa sana kwa sababu Uganda kwa ligi ya ndani sisi tumewazidi. Na nikukumbushe tu wakati tunakwenda chani kwa mara ya kwanza, Ivory Coast ilifanyika Ivory Coast ile mwaka 2008 kama nakumbuka vizuri. 8 10 na ngapi ile? Nitakumbuka vizuri afu nitakwambia.
Okay, sawa. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Lakini kutoa Uganda.
Umejipa imani kwa maana kwamba Tanzania atashinda kwa Somalia. Ni nini ambacho umekiona ndani ya kikosi cha Taifa Stars?
Sio nini nimekiona kwenye kosti ya timu ya taifa ya Tanzania, nini nimekiona kwa Somalia? Yaani Somalia wamefanya nini? Yaani kufuatilia Somalia hamna mahali popote unamkuta hata alimuondoa Djibouti ukuti. Yaani ukuti popote labda alimuondoa Eritrea. Ukuti hata labda alimuondoa Sudani Kusini.
Mpira unabadilika.
Sasa hauwezi kubadilia kwa kwetu kwa sababu sio kwamba wao wamebadilika sisi tumebaki pale pale. Hapana, sisi tumeimprove kwenye vitu vingi sana. Yaani ukifungwa na Somalia maana yake ligi ya Somalia ambayo haichezwi ni nzuri kuliko ya Tanzania. Hiyo sio tu dhihaka, ni matusi. Yaani utakuwa umedhalilisha nchi, umeitukanisha, umeivua nguo. Yaani ligi yetu hii kwa Afrika sisi tuko ndani ya nchi 12 bora kwenye mataifa zaidi ya 50. Alafu unafungwa na timu ambayo inashika nafasi ya 50 na ligi yao inashika nafasi ya 50 na ndio inakuja tena iwaondoe nyie. Sio tu kwamba haikubaliki, lakini nadhani ingekuwa zamani hapo inabidi watu muondoe kwenye uongozi.
Kwa hiyo okay, sawa. Tuzungumze pia kuhusiana na hiyo hiyo timu ya taifa, na umezungumzia kwa uzuri maandalizi, lakini pia uhakika kwenda kushinda dhidi ya Somalia. Vipi kuhusiana na Uganda?
Uganda ni wazuri. Ni wazuri, ni wazuri sana na wamekuwa ni wapinzani wetu wa muda mrefu sana. Na itakuwa ni mechi nzuri sana. Uzuri tu ni kwamba ligi yetu imeimarika.
Yes, ligi yetu imeimarika sana sana kwa kiwango kikubwa. Tumekuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye ligi yetu, kwa hiyo ninachokitegemea mimi ni mechi itakuwa nzuri, angalau ile unaweza kuweka sasa 50 kwa 50 kwamba tunaweza tukawatoa au wakatutoa. Japo kiuzalendo sasa unasema tutawatoa, hiyo kiuzalendo, ila kimpira lolote linaweza likatokea, lakini sio kwamba ni wanyonge kwao, na sio kwamba ni mara moja tumeshawafunga. Hata kufuzu AFCON tuliwafunga hapa goli 3 ndio tukaenda AFCON kama unakumbuka ile ya Misri. Lakini kwenye CHAN ile tunashiriki kwa mara ya kwanza tuliondoa Uganda, tuliondoa Sudani. Kikosi kilikuwa kikosi kweli kweli kile cha kina Chuji, kile cha kina Nurudin Bakari, cha kina Abdikasim Babi, ilikuwa watu wa maana. Wote nakwambia ni midfield na wote wanacheza, Boban anacheza. Yaani midfield wanatajwa mpaka watano, Godfrey Buni Ndanje. Yaani watu watano na wote wanacheza kwenye kikosi cha kwanza na wote ni midfield. Kwa tulikuwa tuna kikosi bora sana, tukaondoa Uganda, tukaondoa Sudani mpaka tukafuzu kwa CHAN ile ambayo ilikuwa inafanyika mwaka ule kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ni wazuri Uganda, lakini na wao inapokuja swala la wachezaji wa ndani wanatufahamu sisi ni wakina nani.
Basi naomba unipangie kikosi cha Taifa Stars dhidi ya Uganda, achana na Somalia.
Hakitabadilika. Hakitabadilika sana. Lakini nikikipanga sasa, unajua shida kwamba si watangazaji wengine tuna urafiki na wachezaji. Mwanangu anipiga benchi.
Hamna, tunataka ushindi sisi.
Yani hakuna katika walioitwa, mimi sioni ambaye akianza tutapata tabu. Sioni. Yani mchezaji gani yani akipangwa kwamba watu Uganda watapata uchochoro au tutashindwa kufunga, kwa sababu forward wetu wa mbele ni wale wale, kwamba atacheza Lusajo na Mpole ndo wako juu kule, kama Boko atakuwa amepona inshallah, lakini tunajua kwamba wengi ni Mpole, Lusajo ndo striker wetu, nao ndo wamefanya vizuri. Ukiangalia hata kwenye top scorer wa ligi wazawa, wao ndo wamefanya vizuri na wote wako national team. Wanaofuatia midfield wa magoli ndo wakina Faisal. Anaongoza kwa obstruction zile, kuzuia watu, kublock mipira ni Mzamiru yupo national team. Unasababisha magolikipa anaongoza kwa clean sheet kwa wachezaji wa ndani ni Abutwalib Msheri, yupo Aishi Manula na Metacha, wote wapo. Yani hatuna sababu yoyote ya kusema huyu akianza tutafungwa, huyu akienda, hapana. Wote wako vizuri na nina imani tutafanya vizuri sana.
Mimi nimemaliza, lakini kwa kumalizia ni kurudishe nyuma sasa. Tumezungumzia timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini pia sana kurudisha nyuma kuhusiana na sajili zilizofanyika hapa Tanzania. Unitazama ligi yetu itakuwa ni ligi ya namna gani kuanzia mwaka 2022 mwaka 2023?
Matarajio yangu makubwa sana ni surprise ya Azam FC. Wale mabwana nilikuwa nafuatilia wachezaji wao sasa kwa mitandaoni mara baada ya kuwatambulisha wote. Wale wameleta watu. Simba na Yanga wamesajili, ila Azam wameleta watu. Nadhani ikifika mwezi Disemba nitafute tuzungumze tena. Uniulize swali hili ili afu nitakwambia kwa nini nilisema Azam wameleta watu. Azam wameleta watu kweli. Bahati mbaya sana huwa nashindwa kuandika mtandaoni kwa sababu nafanya kazi ya Azam TV. Inaonekana usi Azam TV anafagilia timu ya kwao.
Pascal Kabombe, tuzungumzie sasa ubora wa ligi kwa msimu unaofuata, jinsi ambavyo vilabu vimesajili.
Ubora wa ligi unachagizwa na hilo kwamba mbio zilikuwa ni za Simba au Yanga, Simba au Yanga. Kitendo cha Azam sasa kusajili ndio kimeongeza kwamba inaweza kawa Simba, Yanga au Azam. Automatically ligi inaanza kubadilika. Lakini pia alichokifanya Geita, kama watakifanya tena na msimu huu, ligi itakuwa tamu sana. Sasa hiyo itasababisha ichagize huku chini, wajipange na Mungo nani, kwa sababu tunajua kuna timu zinapenda kumaliza top 4, Coastal Union wanapenda, lakini Geita aliwazidi, kwa hiyo mwakani hawatakubali. Kwa hiyo hicho kitu kitachagiza, lakini pia bonus zile zimechagiza. Umeona mpaka mtu wa mwisho anapata hela, lakini sasa nani anataka milioni 10 wakati kuna mtu juu kule kapata 500? Kwa wengi watapambana na ligi itamalizika vizuri.
Lakini pia tumeona TFF na bodi ya ligi pia wametoa maoni kwa maana kwamba wametoa ruhusa kwa wale ambao wanaweza kutoa maoni kuhusiana na playoff timu zinazoshuka daraja. Kwa upande wako wewe kama mchambuzi lakini pia na mpenda soka, umelitazamaje hili?
Kila mwaka playoff zimekuwa zikibadilika. Yes, ilianza mechi timu mbili za chini daraja la kwanza wanacheza na za Premier. Baadaye mwaka huu zimebadilika. Sasa hivi ni timu moja tu kwa maana ya walicheza JKT Tanzania na Tanzania Prisons. Kwa kila mwaka kuna mabadiliko kutokana pia na maoni. Na unaweza kutoa maoni lakini anaangaliwa pia uzito wake. Kwa watu waendelee kutoa maoni, hata mimi huwa pia natoa maoni yangu na waeleza na nini. Kwa kila mwaka uzuri bodi ya ligi ni wasikivu. Ukileta maoni yao wanayachakata, wakiona ni mazuri wanayachukua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Ingekuwa habadiliki, yani tangu ameanza playoff ni zile zile, hawasikii, hawaambiwi, kidogo ongeza kusema maneno tofauti, lakini ni wasikivu. Pengine wanaweza wakabadilisha badala ya kuwa na playoff wakaamua tu tatu zipande moja kwa moja, tatu zishuke moja kwa moja, au kusiwe na playoff kabisa.
Wataangalia kutegemeana na maoni, kwa sababu yale maoni unaelezea na sababu, watu wanaweza wakaelewa.
Kwa hiyo naona kwa jinsi ambavyo timu ambazo zimeshuka daraja lakini pia zinacheza playoff, umependezwa na jinsi ambavyo bodi ya ligi ambavyo imetoa na ni maamuzi yake.
Mimi binafsi ningependa playoff ya timu moja badala ya kuanza zile kwamba kama alivyocheza nani Tanzania Prisons wakacheza kwanza na Mtibwa, alafu alofungwa kaja huku huku nao JKT alianza kwanza na Kitayose, aliyeshinda ndo akaja.
Tanzania Prison.
Ile ndo maoni yangu mimi pale, ile haijakaa sawa. Yaani mtu ambaye atamaliza kwenye nafasi ile ya 14 kwa sababu 15 na 16 si wanashuka. Yule anamaliza 14 acheze na yule ambaye ameshika nafasi ya tatu huku chini. Playoff moja tu imeisha.
Kwa mfano Tanzania Prison pamoja na Mtibwa Sugar.
Wale si walikuwa Prison na Mtibwa Sugar, unamwacha mmoja yule ambaye ameshika nafasi ya 13 achana naye. Aloshika nafasi ya 14 yule. Yaani baada ya yeye tu wawili chini wameshuka. Acheze na watatu kwenye championship kwa sababu wale wawili wa juu wamepanda moja kwa moja, yule watatu ndo wakutane hawa. Yaani kusio kwanza na wewe mwenzako na mwenzako alafu baadaye utacheza na kule. Hiyo ndo maoni yangu mimi.
Asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji wa Laxy TV, tumetoka kuzungumza na Pasco Kabombe ambaye ni mwanasoka au mpenda soka hapa Tanzania, lakini pia ni mtangazaji wa Azam kuhusiana na swala zima la soka hapa Tanzania. Mimi naitwa Latifu Ali, ukiniita Mr. Hati siku utakuja kosea kabisa, lakini nyuma ya kamera ipo Inos Town ndio anasababisha mimi inaonekana vizuri. Nembo hii ni Laxy TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote yanayopatikana YouTube. Bye bye.
Majirani!